Ndugu mtazamaji na msikilizaji, ujumbe wangu leo kwako ni kufanya uchaguzi. Kufanya uchaguzi. Katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18 na mstari wa 21, ujumbe wangu utasimama hapo. Neno la Mungu linasema, naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasita sita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa ni Baali ni Mungu, haya mfuateni, mfuateni yeye. Wala watu hawakumjibu neno. Bwana asifiwe sana. Nimesema ujumbe wangu leo nimekipa jina au kichwa kinasema kufanya uchaguzi. Na neno uchaguzi ni neno ambalo kila mtu anafahamu, na hakuna ambaye hafanyi uchaguzi. Hata leo baada ya kuamka umefanya uchaguzi. Umefanya uchaguzi nguo gani uvae, umefanya uchaguzi ule nini leo, umefanya uchaguzi uende wapi badala ya wapi. Uchaguzi maana yake kuchagua kitu au kufanya jambo kati ya mambo mengi yaliyo mbele yako. Huo ndio maana hasa ya uchaguzi. Unachukua au unachagua kitu kimoja kati ya vingi vilivyo mbele yako. Huo ndio uchaguzi. Sasa mtumishi wa Mungu Eliya anawauliza wana wa Israeli, mtasita sita hata lini? Inaonyesha kwamba kulikuwa na mambo ambayo wanapasa kuyafanya, lakini bado walikuwa hawajafanya uchaguzi. Bwana asifiwe sana. Sasa katika mambo ambayo nimekuambia umeyafanya uchaguzi leo na utaendelea kufanya uchaguzi katika maisha yako siku zote, kuna vitu vikubwa ambavyo tunapaswa kufanya uchaguzi mkubwa unaotoa mwelekeo wa hatima yetu baadaye, unaoonyesha hatima yetu, nini tunaelekea. Na mambo makubwa kama haya yanaweza kuleta athari au faida katika maisha yetu. Na hapa ninapozungumzia uchaguzi, mimi nazungumzia hasa katika hali ya kumcha Mungu, kumchagua Mungu katika maisha yako. Mwanadamu amepewa au ameumbiwa kuabudu. Lazima uabudu. Hivyo ndivyo mwanadamu alivyoumbiwa, kwa sababu ameumbwa na Mungu. Kwa hiyo ile ndani yake kuna ile roho ya kuabudu. Ama utamwabudu Mungu wa kweli, ama utaabudu miungu mingine. Hiyo ni lazima uabudu. Kwamba uendi labda kanisani au mahali pengine popote kuabudu, haina maana kwamba wewe huabudu. Unaabudu, isipokuwa unamwabudu nani? Hilo ndio swali ambalo tunapaswa kujiuliza, nani unamwabudu? Na hapo ndipo mimi nazungumzia hasa swala hili la uchaguzi. Eliya alipokuwa anazungumza na wana wa Israeli wakati ule, watasita sita mpaka lini, aliona jinsi ambavyo wengi wamepungua kumcha Mungu. Hali ya kumcha Mungu wao, Mungu aliyewaumba, aliyezifanya mbingu na nchi, ilikuwa imeisha katika maisha yao. Walikaribisha miungu mingine katikati ya maisha yao. Miungu wa kigeni waliingia katika taifa lao, wakaacha kumwabudu Mungu wa kweli. Na jambo hili Mungu hakupendezwa nalo. Ukiangalia kule nyuma, ukisoma kuanzia sura ya 17, utaona jinsi ambavyo Eliya alikwenda mbele ya mfalme Ahabu akamwambia, kwa sababu watu wameacha kumcha Mungu, hakutakuwa na mvua kwa miaka 3.5, labda kwa neno langu. Hasa na kweli katika kipindi cha miaka 3 Israeli kukawa na ukame.
Hapakuwa na mvua, wakakosa chakula. Lakini nia ya Eliya ndani ya moyo wake ulikuwa ule wivu wa Mungu, watu wamrudie Mungu, watu wamche Mungu. Na tunaona katika kipindi hiko akahangaika. Ahabu alianza kumtafuta nabii Eliya akimuita ni mtaabishaji wa taifa. Na Mungu alitenda mambo ya ajabu, alimtunza Eliya katika kipindi chote. Tunaona alipelekwa katika kijiti kile cha Kerithi, akaanza kulishwa na kunguru tu, ndege akamlisha, na baadaye akaenda kulishwa na mjane kule Sarepta. Vyote hivi vilitimiza miaka hiyo yote mitatu. Ndipo Mungu alipotaka Eliya akajionyeshe mbele za mfalme Ahabu, alipokwenda kujionyesha kwake. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa nini haya yote yalitokea? Kuwarudisha watu wapate kumjua Mungu. Ndio hapa nawauliza watu, mtasita sita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu, mfuateni. Bali ikiwa Baali ndiyo Mungu, haya mfuateni yeye. Wala hawakumjibu neno. Manake kulikuwa na Mungu mwingine, Mungu Baali, Mungu ambaye hakupaswa kuabudiwa, Mungu ambaye ametengenezwa na wanadamu wenyewe. Lakini sasa anawaambia, kwa nini mnakuwa katika hali ya kusitasita? Kama Mungu aliyezifanya mbingu na nchi ndiye aliyekuumba wewe, ndiye anayekupa pumzi, ndiye anayekupa uhai, ndiye anayekufanya uishi, ndiye anayekufanya uwepo hata leo. Leo unageukaje na kuabudu miungu mingine? Unaenda kutambika ukiamini kwamba katika kutambika kwako ndiko usalama wako upo. Unaenda kuabudu miungu mingine. Nimewahi kusikia katika nchi moja hapa duniani wanaabudu miti. Ile miti imejisonga songa, utafikiri imeshikana, hata wanaita walking tree, kama miti inayotembea. Katika hali ile mwanadamu kwa kuona ni ajabu kwake akaamua awe na iabudu. Nimewahi kusikia nchi nyingine wanaabudu mnyama kama ng'ombe, ambaye sisi wengine tunamla kama mboga, chakula, lakini wao wanamwabudu na wanaamini kwamba anawasaidia. Nimewahi kufika nchi nyingine hapa duniani nikakuta sanamu kubwa na watu wengi wanaenda pale kuabudu wakiamini wanapata baraka hapo. Wengine wanaabudu milima ambayo Mungu wa mbingu na nchi ndiye aliyevifanya. Wanaabudu miti, wanaabudu wanyama, wanaabudu vitu ambavyo vinaonekana. Wanaacha kumwabudu Mungu wa kweli. Inawezekana wewe ni miongoni mwa hao wanaoabudu, hata kama hujatengeneza sanamu mbele yako, lakini ndani ya moyo wako kuna kitu unakiabudu. Kuna kitu umekifanya kuwa Mungu wako. Unakiheshimu, unakijali, unakisujudia. Sasa Mungu anasema nasi leo, utasita sita mpaka lini? Kama Mungu ndiye aliyezifanya mbingu na nchi, ndiye Mungu anapaswa kuabudiwa, kwa nini usimfuate? Bwana asifiwe. Watu wa taifa la Israeli walikuwa wamekengeuka. Taifa lilikuwa limegeuka, wakaacha kumwabudu Mungu wa kweli, wakaacha kumwabudu Mungu anayestahili kuabudiwa. Na ndipo ujasiri huu Eliya alikuwa nao na kumwendea mfalme wa ahadi Ahabu, akamwambia hakutakuwa na mvua kwa miaka hii mitatu. Taifa lilikuwa limejichanganya kwa Mungu. Wanataka lakini wanaabudu miungu ya kigeni. Hili jambo lilikuwa kosa, jambo la kuhuzunisha mbele za Mungu. Ukisoma maandiko haya baadaye, Eliya alipojitokeza akataka akutane na manabii wa Baali, hawa ambao wanajisema kwamba Baali ndiye Mungu. Akataka akutane nao ili kuonyesha yupi Mungu wa kweli. Ukisoma sura ile ya 18 yote utaona mambo yaliyotokea. Bwana asifiwe sana. Walipopeleka sadaka, walipotengeneza madhabahu, wakazileta sadaka zao, ng'ombe na vitu mbalimbali. Hawa manabii wakamwita Mungu wao, Mungu wao asijibu. Hata Eliya akawadhihaki, akamwambia labda amesafiri, labda amelala, hebu mwamsheni, hajasikia. Wakajikatakata, wakajiumiza. Hata wakati wa jioni Eliya akasema, sasa munipe nafasi na mimi nimwonyeshe Mungu wangu alivyo. Bwana asifiwe. Mambo yaliyotokea ni mambo ya ajabu. Mungu alishuka kwa moto, ukalamba na sadaka, na hayo yakasababisha taifa lirudi sasa limwabudu Mungu wa kweli. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Lazima uwepo upande mmoja. Hauwezi kuwa katika pande mbili. Mwanadamu huwezi kuwa na pande mbili, lazima uwe na upande mmoja. Bwana asifiwe. Na ukiwepo huku hatutakuona kule. Ukiwepo kule hatutakuona huku. Unajua hata kuna msemo wa Kiswahili unasema mshika mawili mmoja umponyoka. Hauwezi kuwa upande wa Mungu hapo hapo unakuwa unamtumikia na shetani au unafanya mambo ya kishetani. Hapana. Unapochagua kwenda na Mungu lazima utembee na Mungu. Na hiki ndicho kinachopaswa kuwa. Ukisoma kitabu cha Ufunuo anasema chagua kuwa moto au kuwa baridi. Lakini huwezi kuwa vuguvugu. Ukiwa vuguvugu Mungu hapendezwi, atakutapika. Sisi tunapaswa kuonyesha kwamba kama tunamcha Mungu, tunamgeukia Mungu, tuonyeshe maisha yetu na matendo yetu tunamcha Mungu wa kweli. Tunamuishia Mungu wa kweli. Hatupaswi kuishi nusu nusu. Hapana. Ndio maana lazima tufanye uchaguzi. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, leo fanya uchaguzi. Inawezekana mambo ambayo unakutana nayo katika maisha yako ni kwa sababu hujafanya uchaguzi. Maisha yako yanakwenda kushoto na kulia, sivyo inavyopaswa. Lazima ufanye uchaguzi. Kama unataka kumcha Mungu, mche Mungu. Na kama sivyo, basi ijulikane kwamba haumchi Mungu. Na hayo unayokutana nayo yawe sababu ya wewe kutokumcha Mungu. Bwana asifiwe sana. Joshua katika kitabu kile cha Joshua alizungumza maneno makubwa, nami ningependa kuyasoma kwako leo. Kitabu cha Joshua sura ya 24, alipokuwa anaongea na taifa lake la Israeli, aliwaambia maneno haya, na ningependa kuyasoma kwako maneno haya ili apase kusaidia. Mstari ule wa 14 anasema, basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale wa Amori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Haleluya. Joshua hapa alikuwa anaonyesha uchaguzi. Anawaelekeza wana wa Israeli, mchagueni Mungu mumtumikie. Acheni kuendelea kumcha ile miungu ya mababu zenu ambayo hakuyaletea matunda. Alikuwa anajaribu kuwaonyesha jinsi ambavyo wametoka katika nyumba ya utumwa kule Misri na mambo mengi ambayo Mungu ametenda katika maisha yao. Katika kutenda kwake Mungu hayo, leo wasigeuke, wasikengeuke, wasirudi nyuma, wapate kumcha Mungu, watembee na Mungu. Haleluya. Anawaambia mchague nani mtakayemtumikia, lakini mimi binafsi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Haya ni maneno makuu. Alikuwa anawaasa, anawapa ushauri katika mambo hayo mengi ambayo tunapaswa kufanya, chagua kipi cha kufanya. Lakini mimi nawapa uchaguzi. Uchaguzi ulio bora na mzuri ni huu, kumcha Mungu. Haleluya. Nimeona maneno haya manabii wengi walitumia, hata kitabu cha Samueli sura ile ya kwanza. Maneno kama haya alizungumza katika sura ile ya 12, Samueli wa kwanza 12:20 mpaka 25. Alikuwa anawaambia wana wa Israeli wachague kumcha Mungu, watembee katika kumcha Mungu. Aliwataka watu wamche Mungu tena katika moyo wa kweli. Wamche Mungu katika moyo wa kweli, sio katika kubabaisha, hapana, kwa moyo wa kweli kutoka ndani. Haleluya. Uchaguzi ni wa muhimu. Maisha yetu yanatugharimu sana kwa sababu ya uchaguzi mbaya. Tunachagua mambo yanayopita. Tunachagua mambo yasiyodumu. Vitu vyote katika ulimwengu huu vitapita, lakini Mungu ni Mungu wa kudumu, kwa sababu yeye ndiye aliyezifanya mbingu na nchi. Vyote vinavyoonekana na visivyoonekana ni yeye Mungu aliyevifanya. Na wewe mwanadamu unayenitazama leo na kunisikiliza, ni kazi ya mikono ya Mungu. Maana kwa udongo uliumbwa na kwa pumzi ya Mungu mwenyewe ukapokea nafsi iliyo hai. Tunatembea kwa sababu Mungu anataka tuishi. Hayo unayoyafanya na kutembea nayo ni Mungu aliyeruhusu uwe nayo. Kama Mungu akiondoa mkono wake juu ya maisha yako, hauwezi kudumu, hauna sekunde. Akisema pumzi yako iishe sasa, inaisha. Lakini Mungu ametoa sisi kuwa na uchaguzi, na hii inasababisha sisi tuchague mambo yasiyopasa. Tunachagua mambo ya kupita, tunachagua mambo yasiyodumu. Hili ni kosa kubwa tunalolifanya sisi wanadamu. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, imekupasa kuwa na maamuzi ya kuchagua. Nataka kuonyesha jinsi ambavyo uchaguzi unaweza kukuletea matatizo katika maisha yako ya baadaye. Nataka kusoma kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 13. Nitasoma habari moja nzuri ambayo itakupa maelekezo na kukupa ufafanuzi katika sura ya 13 mstari ule wa 7 mpaka 13. Biblia inasema, kukawapo ugomvi kati ya wachunga wanyama wa Abraham na wachunga wanyama wa Lutu. Na siku zile Wakanaan na Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi. Abraham akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusii kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi ni ndugu. Je, nchi hii yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami nakusihi, ukienda upande wa kushoto nitakwenda upande wa kuume, ukienda upande wa kuume nitakwenda upande wa kushoto.
Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote la Yordan, ya kwamba lote pia lina maji, kabla ya Bwana hajaharibu Gomora na Sodoma na Gomora. Lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari. Basi Lutu akajichagulia bonde lote ya Yordan. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao. Abrahamu akakaa kati ya nchi ya Kanaan na Lutu akakaa katika miji ya lile bonde. Akajiongeza hema yake mpaka Sodoma. Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. Nataka tuangalie maneno haya mafupi yapate kutuletea sisi maamuzi yetu, uchaguzi unavyoweza kuathiri maisha yetu ya baadaye. Laiti Lutu angejua anachokichagua athari yake, inawezekana asingechagua. Lakini aliona lile bonde lilikuwa zuri, na Abrahamu alimpa nafasi ya kwanza ndugu yake. Akamwambia, kwa sababu kumetokea ugomvi, Mungu alikuwa amewabariki, wanyama wao walikuwa wameongezeka na baraka zikawa nyingi katikati yao. Ni wakati wa kuchunga sana unapobarikiwa sana katika maisha yako. Kwa hiyo kukawepo na ugomvi kati ya wale watunzaji wa wanyama wao, wachungaji. Sasa kwa sababu kulikuwa na hali ya kutokuelewana, Abrahamu akachukua kama mtu mzima, akatumia neno la busara, kwa sababu alijua Mungu yuko pamoja naye. Akamwambia, ndugu yangu, tusigombane sisi. Ni kweli Mungu ametubariki. Ugomvi unaotokea katikati ya wachungaji wetu unaweza ukatufikia na sisi tukagombana, na sisi ni ndugu. Sasa kwa sababu tumeongezeka na Mungu ametuongeza, ni vema kila mtu akawa upande wake. Ukienda kushoto nitaenda kulia, ukienda kaskazini nitaenda magharibi au kusini. Kwa hiyo unaonekana jinsi ambavyo walikuwa tayari, hekima inatumika katikati yao. Lutu aliangalia zaidi katika mwili. Maandiko anasema akaliona lile bonde la Yordani lilikuwa zuri, kijani kibichi. Akaona nikienda upande huu nitastawi, maisha yangu yatakuwa mazuri, wanyama wangu watakula vizuri, na mimi mwenyewe nitaendelea vizuri. Akachagua eneo lile. Ibrahim yeye aliamua kwenda kule ambako hakuja kuchaguliwa, hata kama ni kukavu, kwa sababu alijua anakwenda na Mungu na Mungu atambariki huko. Haleluya. Mungu ameahidi kumbariki mtu yoyote ambaye anakwenda pamoja naye. Haijalishi ni mjini, haijalishi ni shambani. Mungu wetu ni Mungu ambaye anabariki mahali pote. Maana mbingu ni yake, nchi ni yake, dunia amezifanya yeye. Mungu hazuiliwi na hali ya hewa kukubariki. Mungu hauzuiliwi na mazingira ya mahali kukubariki, kwa sababu yeye ndiyo ameyatengeneza haya mazingira. Ibrahimu alifahamu kwamba Mungu hatazuia kumbariki, na alikuwa na ahadi ya baraka katika maisha yake. Ukimcha Mungu utabarikiwa. Ukiamua kumchagua Mungu, baraka zitakuwa maishani mwako, hazitakoma, utastawi. Haleluya. Niliokuwa naongea na watu fulani jana, nikamwambia iko tofauti ya baraka na mafanikio. Unaweza ukawa umefanikiwa lakini hujabarikiwa. Ukawa na vitu vingi, ukawa na mali nyingi, lakini sio baraka. Baraka zinatoka kwa Mungu. Mafanikio tunaweza tukatafuta wenyewe kwa bidii zetu, kwa wizi, kwa udanganyifu, kwa mambo mengi tukayafanya ambayo tukasababisha tukaonekana tumebarikiwa, tukapata vitu vingi katika maisha yetu, lakini isivyo halali. Hatutaziona baraka katika maisha yetu. Na vitu vya jinsi vinapotea na kuyeyuka kama mvuke. Inawezekana tukiondoka vimeisha, lakini baraka katika maisha ya mwanadamu huwa hazikomi.
Kwa nawaambia wale watu, baraka zinaweza, ndio maana zinaenda kizazi hata kizazi. Wengine walibarikiwa wakaambiwa, kwa sababu ya mtumishi wangu Daudi, basi na wewe nitakubariki, baraka utazipata. Wapo waliobarikiwa kina Sulemani kwa sababu baba yake Daudi. Walibarikiwa na watoto wa Sulemani kwa sababu ya baba yake Daudi. Baraka ziliendelea kuendelea katika maisha yao. Ukimcha Mungu, Mungu atakubariki. Baraka hazitakoma. Na ndivyo ilivyotokea kwa Ibrahim. Alijua kwamba Mungu atambariki tu kwa sababu amepewa ahadi ya kubarikiwa. Lutu akachagua bonde la Jordan. Hakujua. Na maandiko anasema baadaye akajongea Sodoma na Gomora. Hakujua. Maandiko anasema wale watu walikuwa wabaya. Wale watu walikuwa watenda dhambi. Na hii ilimgharimu Lutu. Lutu baadaye Sodoma na Gomora ilipokuja kuangamizwa kwa sababu ya dhambi, kwa neema na maombi ya Abraham, Lutu aliokolewa, lakini alipoteza mke wake. Ilibidi akaanze maisha mapya huko anakoenda. Mali zote ziliteketea, maana hakuondoka na kitu pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukafanya uchaguzi leo utakao kugharimu katika maisha yako. Unaweza ukafanya uchaguzi leo utakaoleta matatizo maishani mwako au kizazi chako kikaletewa matatizo kwa sababu ya uchaguzi uliofanya. Huyu uchaguzi wake ulimletea matatizo. Alifikiri bonde kwa sababu ni zuri basi linafaa. Watu wengi wanaacha kumcha Mungu sasa kwa sababu ya mafanikio walionayo, kwa sababu ya makundi walionayo, kwa sababu ya biashara walizonazo. Ni kweli mmefanikiwa, ni kweli una magari labda, una nyumba mzuri, inawezekana mmefanikiwa kifamilia, lakini mafanikio yoyote pasipo Mungu kuhusika na maisha yetu hayadumu, hayawezi kukaa. Ndio maana tunaona watu wengine wamefanikiwa kipindi fulani, wamefanikiwa sana, alafu ghafla wanashuka na kupotea, na majina yao inabaki historia kwamba hawa watu walikuwa wamefanikiwa sana, lakini hawakuwa na Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hawakumchagua Mungu wa kweli. Leo nakuletea katika kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu, mchague Yesu Kristo. Umchague Yesu Kristo, maana yeye ana uzima wako, yeye ana baraka zako, yeye atasababisha maisha yako yadumu, yaendelee, yasikome. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni Mungu anayetenda mambo makubwa ya ajabu kwa wale wamtumainio. Tunapomchagua Mungu tunakuwa salama. Tunapomchagua Mungu tunasababisha maisha yetu yakae sawa. Bwana asifiwe. Tunapomchagua Mungu tuna uhakika wa kesho yetu. Ukimchagua Mungu una uhakika wa kesho yako, kwa sababu Mungu kesho ameitengeneza yeye. Haleluya. Mche Mungu, mchague Mungu. Katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ile ya 30 na mstari ule wa 19 na 20, ningependa ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji usikie maneno haya nitakayokusomea leo. Anasema mstari ule wa 19, nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako, kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapia baba zako Ibrahim na Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Bwana asifiwe.
Hapa tunapewa maneno mawili ambayo ni muhimu sana juu ya uzima na mauti, baraka na laana. Na mwandishi anasema, na kushauri chagua uzima ili uishi. Haleluya. Tunapopewa nafasi ya kuchagua uzima na mauti, kwa vyovyote vile tutachagua uzima. Ukichagua uzima utapata kuishi. Na sisi tumepewa njia ya uzima. Haleluya. Yesu ndiye uzima. Nakumbuka katika somo langu wiki iliyopita nilisema tumehamishwa. Tunapompata Kristo katika maisha yetu, tunahamishwa kutoka ufalme wa giza na kuingizwa katika nuru, katika pendo la Kristo. Huo ndio uzima. Tunapewa uzima maishani mwetu. Tunatoka katika mauti tunaingia uzimani. Tunahamishwa kutoka mautini na kuingia uzimani. Tunapochagua uzima, manake tunachagua kuishi. Na hapa anasema tukichagua uzima, sio utakuwa kwa ajili yetu sisi tu, lakini pamoja na uzao wetu. Haleluya. Mungu ameahidi baraka, uzima kwetu sisi na kwa uzao wetu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji na msikilizaji, usipochagua uzima, sio tu umepata mauti maishani mwako, lakini sio wewe tu, ni pamoja na nyumba yako na uzao wako wote umeuchagulia mauti. Labda neema ya Mungu impate mmoja wao. Akasema njia hii aliyochagua baba na mama, hapana, ngoja nigeuke niuchague uzima. Yeye ataweka pale mstari, cut off point, ili aanze upya maisha yake, na yeye atapona pamoja na uzao wake. Haleluya. Na kushauri uchague uzima, maana ndivyo neno la Mungu linavyotutaka. Anasema chagua uzima. Ukichagua uzima, baraka zitakuwepo katika maisha yako. Lakini ukichagua mauti, laana itakutembelea. Laana itakutembelea wewe na familia yako. Utaishi katika hali ya laana, na laana si mapenzi ya Mungu. Haleluya. Mungu ni wa ajabu. Anaona mbele na anatuwazia yaliyo mema. Ingekuwa Mungu ni mbaya katika maisha ya mwanadamu, angetuacha tuangamie. Lakini Mungu aliona upendo wake ni mkubwa kwa wanadamu. Upendo ulikuwa mkubwa kwetu. Ndio maana alimtoa Yesu Kristo ili tuwe na wokovu, ili tuwe na uzima maishani mwetu. Na Mungu anaona ndani ya maisha ya mwanadamu kuna mambo mawili, uzima na mauti. Mungu anatupa ushauri kuchagua uzima. Kwa nini? Kwa sababu anataka tuishi. Anachagua uzima kwetu ili tuweze kuishi. Sijui mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu, unachagua nini katika maisha yako sasa? Haujachelewa. Inawezekana leo ni siku yako njema mzuri ya kugeuka. Ulikuwa unaelekea mahali ambapo unajua kuna shida, unageuka ili kuelekea katika hali ya uzima. Unayaacha maisha mabaya. Unaacha maisha ambayo yanaletea majuto, maisha yanayokuletea huzuni, maisha yanayokuletea kilio katika maisha yako. Geuka. Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Upendo wa Mungu ni mkubwa kwako. Upendo wa Mungu ni mkubwa kwangu kuliko tunavyofikiri. Mungu anatupenda. Leo ungeulizwa tuchague kitu gani kati ya mauti na uzima, naamini kabisa ungechagua uzima. Ungesema na mimi nachagua uzima.
Kwa sababu unajua utaendelea kuishi. Lakini kuchagua uzima maana yake kutembea na Mungu, kumcha Mungu, kumkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukimchagua yeye, uzima utakuwa wako. Biblia inafundisha kuna njia mbili, na lazima uchague, mtazamaji na msikilizaji, katika njia hizo huwezi kupita zote. Elia anaposema mtasita sita mpaka lini, ni kama watu waliokuwepo katika njia panda. Anaangalia wapi aingie, aende. Na duniani kuna kampeni nyingi. Mwimbaji mmoja aliimba kuna kampeni. Wakati mwingine unawekewa kampeni uende njia ambayo si sahihi, lakini kwa sababu wengi wanaelekea huko, kuna sherehe nyingi huko, kuna furaha nyingi huko, kuna ngoma nyingi zinazosikika huko, unafikiri ni mahali salama, kumbe unaenda shimoni. Hiyo nayo ni kampeni ya ulimwengu kukupeleka mahali ambapo si sahihi. Wakati mwingine tumefikiri kwamba kumcha Mungu ni ushamba, lakini ukweli asiyemcha Mungu ndiye mshamba, maana hamjui Mungu aliyemuumba. Angelimfahamu Mungu aliyemuumba, angemcha yeye, angemuishia yeye. Katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 7, ningependa maandiko hayo pia niyasome kwako, mstari ule wa 13 na mstari wa 14. Haya ni maneno najua umeyasikia, lakini nataka nikusikizishe leo. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao katika mlango huo. Basi mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Haya maneno alizungumza Bwana wetu Yesu Kristo. Kuna njia mbili. Nami mtazamaji wangu na msikilizaji, leo nakushauri kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyotushauri katika neno lake, tuchague njia iliyo nyembamba. Kwa nini njia hii inaitwa ni nyembamba na waionao ni wachache? Njia hii ni nyembamba kwa sababu hauwezi kubeba na vitu visivyofaa. Huwezi kwenda na mizigo ya dhambi. Hii njia imesonga, inataka wewe tu uliyeutoa moyo wako kwa Mungu. Hauwezi kubeba vitu vingine. Huwezi kuwa na mizigo ya dhambi ukaenda nayo njia hii, utakwama katikati. Kwa sababu ni kwamba, lakini ile njia pana unaweza kwenda na vitu vingi, na wizi na ukahaba na ulevi na mambo mengi machafu unaweza kwenda nayo kwenye njia iliyo pana, maana yanapita, yanaweza yakabebeka yakaingia. Lakini njia iliyo nyembamba haitaki vitu hivyo, vinakutaka wewe. Wewe unayenisikiliza, wewe unayenitazama, inakutaka wewe binafsi. Kwa nini inakutaka wewe? Kwa sababu wewe ndio utakisimama mbele za Mungu na kutoa hesabu ya maisha yako ulivyoishi duniani. Sasa anasema ingia katika mlango ulio mwembamba. Huo uchaguzi. Chagua njia iliyo nyembamba, mlango ulio mwembamba. Usiingie katika njia pana, maana ni ya upotevuni. Haleluya. Lutu aliona bonde la Jordan ni zuri, linapendeza. Inawezekana maisha haya ya sasa unayafurahia. Mwingine ananiambia siwezi kuokoka mchungaji, nataka nifanikiwe, nitafute pesa. Lakini kabla hajapata zile pesa, maisha yake yalikoma. Huwezi kujua maisha yako ya kesho. Chanzo cha baraka zote ni Mungu. Unaweza ukawa na Mungu na Mungu akakufanikisha, akakubariki. Maana yeye ndio chanzo cha baraka zote hapa duniani. Bwana asifiwe. Alifikiri nguvu zake zitamfanikisha.
Alifikiri kwa kuishi na kutafuta pesa kwa nguvu basi atafanikiwa. Wengi wamejichoma na kujiumiza na kujaribia maisha yao kwa sababu ya kuzitafuta hizo pesa. Haleluya. Mchague Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, atakusaidia, atakupigania. Kimbilia kwa Yesu leo ili uwe salama. Kumcha Mungu kuna kufanya wewe uchague fungu lililo jema. Haleluya. Kumpata Yesu maishani mwako ni kuchagua fungu lililo jema ambalo hutaondolewa. Biblia inasema katika kitabu cha Luka sura ya 10 na mstari wa 41 na 42, umechagua fungu lililo jema ambalo halitaondolewa. Kumpata Yesu ni kuchagua fungu lililo jema. Mchague Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako ili upate kuwa salama, ili neema ya Mungu ipate kuwa juu ya maisha yako, uone wokovu wako, uone uzima, ili mauti isipate nafasi katika maisha yako, ili utembee na Mungu na Mungu apate kukusaidia. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, nini unachagua leo? Maisha yako unayafahamu vile unavyoendelea, yale unaokutana nayo katika maisha yako. Ebu mchague Yesu, kimbilia kwa Yesu upate kuwa salama. Yeye atatengeneza maisha yako yaliyopindapinda, atakutengenezea njia iliyonyoka. Atayafuta yote yaliyoharibika katika maisha yako, atayatengeneza kwa upya. Yeye atasababisha baraka zianze kuingia katika maisha yako. Atasababisha magonjwa yawe mbali, mikosi na balaa iliyokuwa inakupata iende mbali na wewe. Maadui zako washindwe kukupata tena. Watu waliokusudia mabaya, wachawi na washirikina wote wakushindwe, maana umechagua fungu lililo jema. Yeye Yesu atakutunza, yeye Yesu atakulinda, yeye Yesu atakuponya, yeye Yesu atakuongoza katika njia za haki. Atakupeleka mahali ambapo ni bora, salama, penye malisho yaliyo mema. Anazungumza katika kitabu kile cha Zaburi sura 23. Atakuongoza katikati ya bonde la uvuli wa mauti, bado atakuwa pamoja nawe. Ataandaa meza mbele ya watesi wako. Ndivyo ulivyo. Kwa Yesu upo uzima hakika, tena upo uzima tele. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, mchague Kristo katika maisha yako leo ili ubaki kuwa salama. Una ahadi ya baraka katika maisha haya leo na maisha yajayo. Baada ya kuondoka hapa duniani, utaishi milele na milele. Petro alimuuliza Bwana Yesu, tumeacha mambo yetu yote tukakufuata wewe, tutapata nini? Yesu alimjibu Petro, utapata maradufu katika dunia hii na kisha uzima wa milele. Haleluya. Baraka utazipata hapa duniani kwa kumchagua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini pia baada ya hapa una uzima wa milele. Laana itaondoka kwako na baraka zitakuja kwako. Mauti itaondoka kwako na uzima utakuwa kwako. Umchague Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kimbilia kwa Yesu ili uwe salama. Napokwenda kumaliza ujumbe huu, nisingependa nikuache na mzigo wote katika moyo wako. Inawezekana ukasema, mchungaji, leo ninaamua kwa dhati kutoka moyoni mwangu kumfuata huyu Yesu. Ni kweli mimi nina dini, lakini sina mahusiano na huyu Yesu kibinafsi. Na mimi nahitaji nikuanzishie kwa kukuombea mahusiano Thabiti pamoja na huyu Yesu ili uanze kuona Bwana akikusaidia. Kama uko tayari kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako, naomba unifuatishe sala hii popote pale ulipo. Inawezekana uko nyumbani, inawezekana upo kwenye gari lako, inawezekana uko ofisini kwako, inawezekana uko katika shughuli yoyote ile. Hebu simamisha kwa dakika chache ili Yesu aingie katika maisha yako. Alafu weka mkono wako kwenye moyo. Alafu nifuatishe sala hii na Bwana Yesu ataingia katika maisha yako. Sema, Bwana Yesu, nimejitambua mimi ni mwenye dhambi. Ninakuhitaji wewe Yesu upate kuniokoa. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nisamehe dhambi zangu zote ninazozifahamu na zile ambazo zimeshindwa kuzifahamu. Niwe mali yako kuanzia leo. Nitembee na wewe, nitunzwe na wewe, nilindwe na wewe. Jina langu liandikwe kwenye kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante Bwana Yesu kwa kuniponya. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe. Asante Bwana Yesu kwa kunipa kibali katika maisha yako. Najikabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa sala hii fupi, Bwana Yesu amelifuta jina lako katika kitabu cha mauti, bali ameliandika jina lako kwenye kitabu cha uzima. Mfuate Bwana Yesu, ataendelea kuwa pamoja nawe akikuokoa na kukuponya na mambo mbalimbali. Tafuta mahali ambapo utaweza kushirikiana na watu waliookoka ili uendelee kukulia wokovu. Utapata mafundisho mazuri ya kukusaidia kuendelea na maisha ya wokovu, na Yesu atakubariki na kukuponya. Na wakati nisingependa kuondoka bila kuombea walio wadhaifu, wagonjwa, kwa sababu Bwana Yesu ni mponyaji. Yeye alikuja duniani akawaponya wengi, hata leo anaponya. Inawezekana una mzigo wa udhaifu katika mwili wako, Bwana Yesu yuko tayari kukuponya. Nimeombea wengi na Mungu akawaponya. Hata wale ambao walikuwa tasa, Mungu akawapa uzao. Hata wewe mwamini Bwana Yesu atakuponya. Unapokwenda kuomba, weka mkono wako pale panapokuuma, alafu mwamini Mungu. Na wewe unahitaji uzao, weka mkono wako penye tumbo. Bwana Yesu atakwenda kutenda, mwamini. Funika macho yako nami nitaomba sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya mtu huyu aliye mbele yangu, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu. Ana udhaifu katika mwili wake, ni mgonjwa, nami namleta mbele za uso wako Kristo, wewe uliye mponyaji. Nyosha mkono wako juu yake sasa, toka utosi hata uwayo. Gusa mishipa, nyama, damu na mifupa yake. Umba uzima ndani yake katika jina la Yesu. Nguvu ya magonjwa na udhaifu inayomtesa ikamwachie kwa jina la Yesu Kristo. Naamuru kazi zote za shetani, kila pando la ibilisi katika mwili, kwa mamlaka ya jina la Yesu naling'oa. Toka udhaifu katika mwili kwa jina la Yesu. Low blood pressure, high blood pressure, na iamuru katika jina la Yesu ikamwachie kwa jina la Yesu wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Maumivu ya kifua, maumivu ya tumbo, kwa jina la Yesu. Kansa, kansa ya uzazi, kansa ya koo, kansa ya utumbo, kansa ya damu, na iamuru ikamwachie katika jina la Yesu. Kansa ya mifupa katika jina la Yesu, na amuru uzima ukae ndani yake tangu sasa. Maumivu yakanyamaze kimya. Kristo Yesu uumbaji wako kawe ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Tumbo lisilozaa likapokea uponyaji, likapokea uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Na vunja kila falme, mamlaka, wakuu wa giza, Na jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho nazivunja na kuzibomoa kila maagano ya kishetani. Toka, achia kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu. Bwana aumbe uzima ndani yako katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa uponyaji. Asante kwa uzima. Nakushukuru Mungu kwa uponyaji juu yake. Kama nilivyotangulia kusema, fanya uchaguzi, mkimbilie Bwana Yesu. Yeye ataendelea kuwa mponyaji wako na uzima wako.